Shirika la kitaifa kuhusu maradhi ya ukimwi linakadiria kuwa kuna vijana 435,000 ambao wana virusi vya ukimwi. Hao wote wana umri wa kati ya miaka 10 na 19. Licha hayo, vijana katika mtaa wa Majengo wanaonekana kutoelewa hasa madhara ya kujihusisha na ngono ya mapema.
Wanne. Ni wanne.
Machali wanne.
Ewe.
Amekuwa na urafiki na vijana wanne tangu alipokuwa na miaka 13. Lakini unaelewa consequences za hizi actions zako?
Hapana, sielewi.
Hujui?
Ndio.
Hujui mtu anaweza pata pengine magonjwa.
Hiyo kuna STIs, gonorrhea.
Lakini
Una assume tu.
sio hoja kwamba uamuzi wake una madhara makubwa. Umewahi kumwambia pengine ni muhimu msubiri?
Nishamwambia, nikamwambia nikapata mimba yako unaweza fanyaje, ndo akaniambiaje hapo unaweza kupeleka kwa mamangu.
Hawa vijana kuna jinsi pia mnawazungumzia?
Hakuna, hakuna. Na vijana wenyewe huwajui Ann. Leo utamsikia ako sijui California, sijui ako Kariobangi, sijui ako Motherland, sijui ako Kinyago, sijui ako Madao. Mi hakuna mahali sijaingiza hizi miguu nikimtafuta.
Sio yeye pekee anayelea mtoto katika mazingira haya, na ni hapa tunapokumbana ana kwa ana na umaskini unaochochea baadhi ya watoto kufanya maamuzi ambayo yanaweza kubadilisha kabisa mustakabali wa maisha yao.
Huo boy mwenye alikujianga ananiambia, ai, mimi nafanya nini, mimi nakupenda. Nikamwambia, oh, ni sawa, ngoja nimalize shule. Akaniambia hapana, juu unaona hii shida yenye pia wewe unapitia. Akasema hapana, haya tu pia mimi ni nini tu. Akasema acha ni nini na yeye, nipush na yeye ndio pia mimi niweze kumsaidia nyanyangu na kujisaidia.
Okay. Kwa hivyo ulianza kupush na yeye ndio upate pesa.
Kazini yangu hana uwezo wa kunilipia shule ama kunisaidia sana. Saa ingine naweza kuja shule sijakula, nikashinda hivyo njaa. Saa kwa kuwa chali anaweza nisaidia kidogo chakula.
Na katika mazingira haya wazazi wanatarajiwa kulea kizazi ambacho hakitaona wala kujihusisha kwenye dawa za kulevya au ngono ya mapema.
Mimi ndakula ugali na sukuma pale. Fahima hataki hivyo. Fahima wale mpaka anawatumaga kanibaie chipo kama tuongee. Kijana ataenda atakuja na chips wataongea. Wajua mimi sitakuwa na habari, maybe wako hapo nje.
Alijifungua binti yake huyu alipokuwa na umri wa miaka 14. Binti yake sasa ana miaka hiyo hiyo 14 na anamtizama akimponyoka mikononi mwake. Nataka tu nieleze kwa wazi, wewe kwa nini wewe roho yako imekataa kabisa kutoka hapo?
Kwa sababu mimi already nishampenda na sahii niko ready kusoma.
Na ni kweli huwa anavuta bangi?
Ndio.
Zile mambo watoto wangu wanaonaga maybe hawangakuwa wakiona. Mimi naishi mahali hatarini juu naishi nyumba kama hii, ina malaya, hiyo ingine ina malaya, kila saa vita.
Ni mida ya saa 9 hivi tunapofika hapa, na inatuwia wazi kwamba ukahaba hapa unafanyika mchana. Wenye stuli hizi washatoroka walipoona kamera, lakini mmoja wao akawa radhi kutuzungumzia. Wale watoto wanaishi hapa karibu huwa wanajua wewe unafanya kazi kama huyu sasa.
Si lazima, si wanajua kama umezaliwa umewakuta labda mkiwa tu hapa hapa. Kama huyu mtoto si ni mdogo sana, lazima tu hao wanajua. Si sisi tu, hata kuna wengine wana watoto hapa kama venye unasema mtoto anakuja kwa mama anakuta mama amefunga, anamngojea mama afungue. Sasa huyo mtoto akifanya hii kazi utasema amefundishwa na hao wengine makahaba, si ukahaba unakuwa ni wa mama yake.
Na iwapo mazingira yanamjenga mwana, basi wanaolea wanao katika mazingira haya ya Majengo wana kibarua sihaba. Hapa ndipo wanajifunza kutafuta kwa kila namna, na wengine wanafahamu hapa kwenye mazingira haya hapakaliki tena.
Kunisaidia mimi naona tu ni kupelekwa boarding.
Bure hautulii.
Bure situlii, sioni kama nitatulia kabisa.
Unamfanya aelewe kuwa haya ni mazingira yake kwa sasa, lakini kuna dunia ingine nje ya hayo mazingira. Kwa hivyo ndio maana tunajaribu kuleta hata wageni kutoka nje, wajaribu kuongelesha watoto, na tunajaribu kwanza kutafuta wageni ambao wamelelewa mazingira kama hayo ya hao watoto.
Mi kitu ya kwanza naweza nikataka kama anaweza pata mahali kwanza akalishwe chini for counseling. Hiyo inaweza kumsaidia sana, na pia upande wangu inaweza nisaidia sana.
Maombi ya mama, kila mmoja wao alitamani tu mazingira bora ya kuwalea watoto wao wakikumbwa na changamoto za kawaida, wala sio kutamani kuwaficha kutokana na uchi wa tabia za hapa na wasifaulu. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.